Yani awe bouncer. Ya, unaona watu mtaani wanatembea ni mabouncer kabisa na mwili wa ajabu, yani ametuna huku sijui nini. Unaona wengine au sijui six pack wanaita, yani sema sijui tu naweza nikahitaji kwa sababu mimi sio mwana mazoezi. Sasa watu hao mnawatrain vipi hadi kufikia katika malengo yao? Kuna mbinu zipi ambazo mnazifanya, au ni kunyanyua nyanyua chuma tu moja kwa moja na vimba, au kuna training fulani ambayo mnawapa watu kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yao?
Sasa ina maana kwamba mtu anapokuja EPOMBO Gym, kama nilivyoongea awali, ni kwamba tunamuuliza kama bado yeye ni learner, tunamuuliza kwamba wewe unahitaji kitu gani. Anaposema kwamba mimi nahitaji niwe bounce, ina maana kwamba yeye anahitaji full body, yani anahitaji yeye awe ameimarika mwili mzima. Anapokuja sisi tunamuelekeza. Tunamuelekeza kwa sababu labda mwili wake bado haujaamka, yani viungo vyote bado vimelala. Ina maana anapokuja tunaamsha, tunamwambia kwamba mwili unapoanza mazoezi lazima kwanza uamshe mwili. Ile misuli yote ya mwili ifanye nini? Yaamke. Kwa sababu unapoanza moja kwa unapofika gym unaweza kunyanyua vyuma wakati hujaamsha vile ile misuli au mwili, inakuwa vibaya sana. Kunakuwa na madhara mengine. Ina maana anapokuja tunafanya warm up. Warm up ni maana gani? Yaani tunaamsha mwili. Tunamwambia kwanza aanze push up. Anapofanya push up mwili unaamka. Anapomaliza push up anafika kwenye pull up, anapiga pull up, yani yale yote vile yanaamsha nini? Yanaamsha mwili. Au tunamfanyia kwanza mazoezi nini? Ya viungo. Kama alivyosema teacher wa viungo. Tunaanzia viungo ili kuamsha nini? Kuamsha mwili. Hayo ndio tunaita warm up. Baada ya hapo sasa ndio tunaangalia sasa anahitaji mazoezi gani. Kama alisema full body, moja kwa moja ndio tunaanza. Tunapoanza mazoezi ya full body ni kwamba kuna mazoezi ambayo mtu anafanya, ukishamaliza yale mazoezi unaingia katika mazoezi mengine, yale mazoezi ya kwanza unayafuta. Ina maana kwamba tunaratibu mazoezi. Ni kwamba unapofika tunaangalia baada ya kufanya warm up, tunaangalia tunaingia na zoezi lipi. Kama tunaanza na zoezi la chest, yani kifua, moja kwa moja tunaanza na kifua. Na tunapofanya kifua, tunapopiga mazoezi ya kifua, tukiyamaliza tunaangalia tutaingia na zoezi gani. Tutaingia na zoezi la shoulder au tutaingia na zoezi la mkono. Tunaangalia tutakachokifanya. Lakini katika mazoezi, unapofanya mazoezi huwa yanaendana endana. Kama unapofanya ukienda vizuri kabisa, wakati unafanya mazoezi ya chest ya kifua, ni lazima ufanye mazoezi la mkono wa mbele ambayo tunaita biceps. Na unapoanza mazoezi ya mgongo ni lazima yaambatane na mazoezi ya nini? Ya shoulder. Na unapofanya mazoezi ya shoulder lazima ufanye sasa mazoezi ya nini? Ya mkono. Mkono tutafanya mazoezi sasa ya nyuma, yani mkono wa nyuma. Hii tunaita triceps. Ina maana kwamba chest inaendana na biceps. Na lat au back, yani mgongo, inaendana na mazoezi ya nyuma, yani ya mkono wa nyuma tunaita triceps. Tunapofanya mazoezi tunamaliza. Tunaangalia hapa hivi tumemaliza. Tunaweza tukaache au tunaweza tukaendelea. Lakini kuna mtu mwingine anapokuja tunamfanyia tu zoezi moja. Bado ni mwanzo, tunaangalia au bado ni lena. Tunamwanzia mazoezi tu ya kawaida kama ya kawaida. Kuna wale ambao ukimwambia nyanyua chuma fulani hawezi, nyanyua chuma fulani hawezi. Tunamwanzia hata na bomba. Kuna wale ambao tukiweka kwenye benchi hapa, nyanyua chuma fulani inakuwa kizito sana kwake. Ina maana huyu hivyo anakuwa hana balance. Ili awe na balance kwanza tunaanzia balance yake, tunaanzia kwenye bomba tupu. Tunamwanzia kwanza, anza kutrain kwanza kwenye bomba. Anachukua bomba, anapiga, anapiga, anapiga. Tunapoona kwamba hii bomba sasa kwa sasa hivi ashakuwa vizuri, tunaangalia chuma gani chepesi kingine ambacho tukiweka hapa kitaendana naye. Tunaangalia kile chuma tunamwekea, anaanza kupiga, anapiga, anaona huyu hapa anaendelea vizuri. Na hivyo na hivyo, na siku nyingine tunaenda tunabadilisha badilisha mpaka pale tunaona kwamba huyu mtu ashakuwa imara. Hiyo ndio wale watu wa mwanzo wanaokuja EPOMBO Gym na wanaotaka kufanya mazoezi ya full body, hao ndio tunawaelekeza, ndio tunavyowafanyia. Ina maana katika mazoezi yote unapofika katika chumba cha mazoezi, cha kwanza kwanza ufanye nini? Ndio nasisitiza warm up, yani uamshe kwanza mwili, damu itembee. Hapo ndio vizuri sana.
Sawa kabisa, kama tunavyosikia.
Unapokuja hapa sio usifikiri kwamba utakuja tu kizembezembe. Unafika hapo unapewa training ambazo zimewiva kabisa, ambazo zitakufanya ufikie malengo yako. Ukitaka uwe bouncer, kuna training kibao hapa ambazo utapewa kwa watu waliobobea, wanakufunza kwa siku chache unakuwa bouncer. Ukitaka sijui uwe sijui nani, yani unapewa training nzuri sana ndani ya HIFAHAM EPOMBO Gym. Hii hapa ndio sehemu pekee iliyopo ndani ya eneo hili kwa kuweza kufanya mazoezi na kuwajenga vijana. Sawa, nahisi kwamba mnanipata vizuri na bado tuna nafasi nzuri sana ya kuweza kuongea na HIFAHAM EPOMBO Gym. Mazoezi hayo ya full body yana faida ipi kwa binadamu?
Asante sana. Mazoezi hayo tunayoyafanya yana faida ya zifuatazo: kwamba utaepukana na magonjwa yasiyokuwa ya lazima, hususani kama malaria unapokuwa unachemka, wingi wa mafuta mwilini, mafuta yatakuwepo unapokuwa unafanya mazoezi. Kwa hiyo kana kwamba vile unapokuwa ukitoka jasho, unatoka jasho unakuwa unaweka mwili unakuwa vizuri, na hususani mazoezi yanakufanya uwe strong, uwe una nguvu ambazo binadamu anatakiwa awe nazo.